Kupambana na dawa za kulevya kimewatia mbaroni vijana wawili baada ya kukutwa na viwango tofauti vya dawa hizo. Sina Hassan ana undani wa taarifa hiyo.
Kijana Mustafa Hamisi Ali mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Fuoni Maharibiko, aliyekamatwa na nyongo 47 za majani makavu, na Nasoro Abdallah Salum na yeye alikamatwa na nyongo 35, mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Fuoni Moroko, walioshindwa kutii sheria bila shuruti na kuendeleza biashara haramu ya dawa za kulevya. Sasa wametiwa mikononi na kitengo cha kupambana na dawa za kulevya juzi kati ya majira ya saa 11 na saa 10 za jioni na kukutwa na viwango tofauti za dawa hizo. Kwa mujibu wa mkuu wa kitengo hicho, kamishna msaidizi wa polisi Omar Hamisi anaendelea kutoa wito kwa jamii dhidi ya mapambano hayo.
Mikakati yetu ni kwenda na kasi ya awamu ya nane. Tuweze kufanikisha hayo, ni lazima jamii itoe mashirikiano yake ya dhati. Hivi jamii itupe taarifa zilizo kamilifu kwa ajili ya kuzifanyia kazi, na kila mmoja ambaye anahisi kwamba ni sehemu ya mapambano haya, kama ni jamii kwa ujumla, kila mmoja ana wajibu wa kusimamia kazi. Kwa hiyo tuna mikakati ya kuweza kufanya kazi, na ni vyema tukapata hizo taarifa kwa ukamilifu ili tuweze kuzifanyia kazi, tuweze kuifanya Zanzibar bila ya dawa za kulevya.
Nikiripoti ni mimi Sina Hassan wa habari za Mawio.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia mzee mwenye umri wa miaka 64 mkazi wa Kianga kwa tuhuma za kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wa kike. Mwanaisha Bakari ana undani wa taarifa hiyo.
Mzee Saidi Humudi Hemedi mwenye umri wa miaka 64 mkazi wa Kianga aliyekosa haya na utu ameamua kumwingilia kinyume na maumbile mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13, jina limehifadhiwa na Mawio. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Omar Saidi Nasir anafafanua zaidi juu ya tukio hilo.
Huyu bwana ni mwenyeji wa eneo hilo, yeye anauza ndizi, anasema na matunda matunda, kwa hiyo huwa ana tabia za kuwapamba matunda matunda yalikuwa karibu karibu nao.
Pia jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia kijana Hussein Ali wa Welezo kwa kosa la kumdhalilisha mtoto wa kiume. Huyo hapa Takdir Ali anatupasha.
Jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi linamshikilia kijana Hussein Ali Salum mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Welezo kwa kosa la kumdhalilisha mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 15 mwanafunzi wa darasa la sita. Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Omar Saidi Nasir amesema tukio hilo limetokea juzi huko Welezo kwa mtuhumiwa kumdhalilisha mtoto huyo kwa kumfanyia mambo yasiyofaa kufanyiwa jinsia ya kiume na wanaume wenziwe. Zaidi Kamanda Nasir anafafanua.
Huyu mtoto inaonekana kwamba alikuwa anatoka maeneo ya mbali na hiyo sehemu ya Welezo. Kwa hiyo alitizama TV mpaka usiku ukawa umepita, akawa hawezi kwenda kwao. Kwa hiyo akawa amemwomba huyu mtuhumiwa amstiri kwa ajili ya kulala mpaka asubuhi ndio aende nyumbani kwao. Kwa hiyo ilipofika usiku, mtuhumiwa ndo akataka kujaribu kumlawiti, lakini ikashindikana. Lakini alifanikiwa kumwagia mbegu zake za kiume kwenye sehemu ya haja kubwa ya huyu mtoto. Kwa hiyo mtoto, kwa hiyo kitendo hicho kweli kilimkosesha raha, kwa hiyo akaamua kwenda kwa sheha ambaye alitoa taarifa hiyo, baadaye akafikishwa polisi, juhudi zikachukuliwa, huyu mtuhumiwa akawa amekamatwa, lakini mtoto akafikishwa hospitali, akabainika kwamba hakufanyiwa kitendo cha ulawiti, isipokuwa ni zile sperm zimemwagikia kwenye sehemu yake ya haja kubwa. Jamii ni rahisi kuweza kuvigundua vitendo hivi endapo watakuwa wanafuatilia nyendo za watoto wao wa kike kwa wa kiume. Lakini jamii isiwaachie uhuru mkubwa wa watoto, ujaribu kuwafuatilia na kuwa nao karibu. Swala la pili, inatakiwa jamii nzima, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii, viongozi wa kidini, yani wote kwa pamoja tupambane na vita hii, hakika tutafanikiwa. Lakini jambo la aibu sana kwa kweli, mimi nasema vitendo hivi vinachafua sana mji wetu wa Zanzibar kwa ujumla.
Waswahili wanasema siku za mwizi 40. Kutokana na kushamiri kwa matukio ya wizi wa ng'ombe, wakazi wa kijiji cha Maungani wamemkamata Jamali Bakari mubashara akiwa tayari ameshaiba ng'ombe. Huyu hapa Ridhiwana Hamisi anakuja na taarifa hii.
Ni ajabu lakini ni kweli. Na kama wanavyosema wahenga, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hali hiyo imejitokeza katika kijiji cha Maungani ambapo kijana Jamali Bakari Muhamedi mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Mwera alipotiwa mikononi kwa tuhuma za kuhusika na wizi wa ng'ombe. Kijana Jamali amekuwa akivuma kila pembe ya Mwera na vijiji jirani kuwa ni mwizi mzoefu. Kinachoshangaza kuwa kijana Jamali kuwa hivyo ni hali yake ya kimwili, kuwa na mguu mmoja na mkono mmoja. Jamali juzi usiku wa manane ameponea chupuchupu kuitema roho yake baada ya kupata kipigo kutoka kwa watu wenye hasira. Mawio imezungumza na mashahidi wa tukio hilo, wameeleza.
Gari imepata ajali, tukaikuta hapa gari matu hii imeingia katika duka Ulemavu aina zote, mkono mmoja, mguu mmoja, lakini sheria ichukua mkondo wake isione huruma.
Hamisi Mzee Munshehe ni sheha wa shehia Maungani, amekiri kutokea tukio hilo.
Kama saa 5:50 pata simu kutokana na huyu mwenye nyumba ambayo gari iliingia katika simu yake. Mimi nikampigia mkuu wa kituo cha Mazizini, kama mfano huyu ambaye kutokana na yule mtu na ulemavu kiasi ambavyo anashiriki katika tukio kama hili, ambaye hawezi kujitetea, wenzio wamekimbia, lakini yeye amebaki katika eneo.
Kijana Jamali ambaye anashikiliwa kituo cha polisi Mazizini anasemaje?
Nilikuwa kwenye gari nyuma bodaboda, jamaa wako mbele na wabankia, wakagonga ukuta, akaleta fadhali, akashuka kwenye gari. Jamaa alonipakia meno na akaniambia wengi wapita pembeni hivi, nikaona na mambo yangu.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Maungani, wilaya Magharibi B, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.